Kwa majina naitwa Mr. Hamisi Athumani Sanze, ni afisa msimamizi wa kodi kitengo cha elimu na mawasiliano mkoa wa kodi Kahama. Leo tulikuwa na semina juu ya mabadiliko ya sheria za kodi katika sheria ya fedha ya mwaka 2025. Lengo kuu likiwa ni kuwapitisha wafanyabiashara walipa kodi wa Kahama juu ya masuala mbalimbali ambayo yamefanyiwa maboresho katika sheria ya fedha ya mwaka huu 2025. Lengo kuu ikiwa ni kuongeza mapato ya serikali ikiwa ni makusanyo, kuongeza uwekezaji kwa sekta mbalimbali, lakini pia kulinda viwanda vyetu vya ndani, kupanua wigo wa kodi na kufuta kodi ambazo zilikuwa tunasema ni kodi ambazo zilikuwa zinaongeza mzigo kwa wafanyabiashara, mfano kama kodi ya bodaboda. Bodaboda wamesamehewa kwa kulipa kodi ya 65,000 kwa mwaka. Sasa hivi hawatolipa kodi kabisa, watalipa kodi ya sifuri, hawalipi kodi kabisa. Lakini pia katika semina hii tumeweza kugundua kwamba kuna gepu la elimu kwa wafanyabiashara, kwa maana wafanyabiashara wengi wa Kahama wamekuwa hawana uelewa wa masuala mbalimbali ya kikodi, hivyo tumeweza kuwapitisha na kujua namna gani kodi inaweza kulipiwa, namna gani misamaha ya kodi ipo, namna gani sheria zinasimamia kodi hizo. Lakini pia tumeweza kutatua masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwakabili wafanyabiashara juu ya matumizi ya mashine ya EFD. Baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa hawajui kwa nini wanatumia mashine za EFD, zina faida gani katika biashara zao. Kwa tumeweza kuwaelezea kwa kina, ikiwemo ni pamoja na inasaidia kuondoa utata kipindi wanakuja kufanyiwa makadirio ofisini, lakini pia inatunza kumbukumbu za taarifa zao, kwa maana tunaamini mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo tumeweza kuwapa elimu kwamba wanaponunua mashine kwa mara ya kwanza wanaweza kupewa msamaha wa kile kiasi walichonunua ile mashine. Tunasema kile kiasi kinatolewa kwenye ile kodi atakayokadiriwa katika mwaka husika kwa mara moja. Kwa hiyo kama amenunua mashine, kwa mfano hizi mashine za virtual physical device amenunua kiasi cha 210,000 na makadirio ya kodi alikadiriwa 250,000, ile 210,000 itatolewa kwenye makadirio yake na atahitajika alipie ile kodi ya 40,000 ambayo inaweza kugawanywa kwa awamu nne, robo nne ya mwaka, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, wa nne mpaka wa sita, wa saba mpaka wa tisa, wa 10 mpaka wa 12. Kwa hiyo nitumie fursa hii kupitia chombo hichi cha habari Gold FM kuweza kuwasihi na kuwasisitiza wafanyabiashara endapo tutaita tena semina kwa ajili ya jambo lolote linalohusiana na mambo ya sheria za kikodi na maelekezo yoyote kutokana na mabadiliko yoyote ya sheria za kodi au jambo lolote la uelewa, waweze kuhudhuria kwa wingi na kuweza kupata uelewa wa masuala kadha wa kadha. Ukizingatia serikali kwa mwaka huu wa fedha 2025/26 bajeti kuu ya serikali ni trilioni 56. Trilioni 56 bajeti kuu ya serikali, na TRA kama TRA tumepangiwa kukusanya trilioni 36.2 ikiwa ni sawa na asilimia 64.6, ukifanyia makadirio ni kama asilimia 65, ikiwa ni bajeti kuu ya serikali kwa mwaka huu. Kwa hiyo utaona TRA kama TRA tuna sehemu kubwa ya kukusanya katika bajeti kuu ya serikali. Kwa hiyo ni waombe wananchi wa Kahama, wafanyabiashara wa Kahama na Watanzania kwa ujumla wawe wazalendo kwa kulipa kodi kwa hiari na kuelewa sheria mbalimbali za kodi, kuondoa migogoro isiyo ya lazima na waweze kufanya biashara kwa amani na kuiwezesha nchi yetu kusonga mbele, kupiga hatua zaidi, kuwa na uchumi ulioimarika na kumsaidia Mama Samia katika maendeleo ya nchi yetu. Asante sana.
Majina yangu naitwa Ruben Elia. Kitu ambacho nimefurahi kwenye hii semina, cha kwanza nimefurahi kwanza kwa sababu tumekuwa na semina ya kuelimishwa kwa habari ya hii habari ya mabadiliko ya sheria ya kodi. Lakini pia kitu ambacho nimefurahi pia tumepata muda mzuri wa kuuliza maswali yale mambo ambayo nakuta hatuyafahamu, pengine tunasikia kama uvumi tu kwamba kuna moja mbili tatu, kumbe nakuta sio, lakini sasa hapa tumeyafahamu. Na kitu kingine pia ambacho nilipenda kushauri, ningependa kushauri pia mfumo wa kulipa kodi uendelee kuboreshwa zaidi, kwa Sababu tunaona kadri siku zinavyoenda mambo yanakuwa ni mazuri, kwa hiyo uendelee kuboreshwa. Mfano ni sehemu ya utoaji wa risiti. Utoaji wa risiti, kuna mahali unakuta ukihitaji risiti mtu anagoma. Sasa ukijiuliza anagoma ni kwa nini? Maana yake inaonekana ni kama kuna changamoto, basi na yenyewe ingeangaliwa ili wote sasa serikali na wafanyabiashara wote tuendelee kuwa na maisha ya furaha na amani tunapoendeleza taifa letu. Mabadiliko mimi nafikiri ni serikali inakuwa ina nia njema tu kwa ajili ya mabadiliko yaliyotokea, lakini pia mimi ningeshauri kabla hawajapitisha wangekuwa na wao wanafanya tathmini zaidi, ili sasa kuleta ule uwiano, sasa mtu asiweze kuona kwamba hapa nimeumizwa au hapa nimeonewa, kwa sababu najua nia ni njema kwamba tulipe kodi, lakini pia kuna sehemu ambazo wamezipunguzia kodi kwa sheria hii ambazo mimi nilikuwa naona wasingeziondolea kabisa, wangezipunguzia. Mfano ni kwa upande wa bodaboda. Bodaboda ni nyingi sana Tanzania, angalau zingebaki hata kwenye 20,000 au hata kiasi chochote tu cha chini, ili mradi na zenyewe zihusike kujenga nini? Kujenga uchumi wa nchi, kwa sababu zikiondolewa kabisa na ile hali na zenyewe zinafanya kazi inakuwa ni nzuri, lakini sio nzuri sana.
Kwa majina ninaitwa Charles Mgeta, ni mkazi wa Shunu. Ni kuwa baadhi ya kodi zingine zimeondolewa hasa kwa watu ambao ni watu wa bodaboda, kitu ambacho kwa kweli nilikuwa ni kundi kubwa ambalo kwa kweli kwa serikali hapo tunaipongeza pia kwamba imefanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwaondolea pia mzigo wa kodi. Na kingine, sheria zingine ambazo tumeziangalia pia ni sheria ambazo zilikuwa ni kandamizi hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa pia na kwenye sheria pia zimefutwa. Na hicho kitu kwa kweli sisi kama wananchi na wafanyabiashara kimetupa moyo sana kwamba pamoja na hayo yote basi serikali bado inaweza kuangalia wananchi kwa ajili ya kurekebisha sheria ndogo ndogo za kodi ili kuweza kumpa nafuu mwananchi. Muhimu kabisa ni kwamba ni watu ambao wanatunga sheria waangalie pia. Kuna wakati unaweza sheria ambazo zimekuja zinakuja zinaonekana kuwa ni kandamizi kwa wananchi au kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo ni muhimu wakakusanya maoni kwa biashara, kwa wafanyabiashara wenyewe. Kuhakikisha kwamba unapotunga sheria zile sheria basi katika za kulipa kodi basi mwananchi usimpe shida katika kulipa. Sababu unapotunga sheria ukaileta kwa mwananchi bila kumshirikisha anashtuka kwa wakati wake. Lakini pia ukifanya kukusanya maoni kwa wafanyabiashara wote ni rahisi kwa mwenyewe mwananchi kuliyapokea au mfanyabiashara kuyapokea na kuingia kwenye utekelezaji.
Kwa majina naitwa Flora Mponya, ni mfanyabiashara wa madini ujenzi kutoka Kahama. Nashukuru leo tumeshiriki katika semina ambayo imeandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Semina ilikuwa inahusu mabadiliko ya kodi. Semina ilikuwa nzuri, ilihusisha majadiliano baina ya wafanyabiashara na Mamlaka ya Mapato Tanzania, kanda ya Kahama. Majadiliano yalikuwa mengi, lakini oni langu kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania hasa hasa kwa sisi wafanyabiashara kwenye swala la EFD pamoja na VFD. Changamoto iko kubwa sana hapa, tunauziwa mashine kwa gharama kubwa sana, lakini pia hatupati elimu sahihi kuhusiana na hizi mashine. Tunatumia kwa muda kidogo, mara tunaambiwa printer zimeharibika, mara service, mara nini. Yaani mambo ni mengi na kulazimu kila mwaka kama mfanyabiashara uwe na mashine mpya. Lakini pia tuna changamoto, let's say mimi na biashara last year waliambiwa kusanya trilioni 31 lakini wakakusanya 32. Mwaka huu wameambiwa kusanya 52. Kwa hiyo unaona the more hiyo nani lengo lao la kodi linavyozidi kupandishwa, the more wanazidi kutu squeeze na sisi. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara hatuwezi kufurahia, sababu kuna makodi ya TRA, kuna makodi ya halmashauri, kuna mambo ya taka, kuna mambo ya nini, kuna kodi za mapango. Ya, mambo ni mengi, lakini kwa kuwa leo ilikuwa mwanzo, niwaombe tena Mamlaka Mapato Tanzania TRA kwa kitengo cha mkoa wa kikodi wa Kahama waandae tena semina nyingine ambayo sisi kama wafanyabiashara tuendelee kupata elimu zaidi na zaidi na zaidi.